Okay, safi sana.
Very nice, Fatma.
Labda kwa nini yani umekuwa mshindi wa nne, umeingia kwenye top 5, lakini pia tulikuona alifanya vizuri katika zile first track competition. Uliweza kufanya vizuri. Ulitarajia haya matokeo ama ulikuwa obviously unajiona wewe ndo mshindi?
Sikuwa najiona kwamba mimi ni mshindi, lakini nilikuwa na expect more than hichi nilichokipata sasa hivi. Nilikuwa na expect nitakuwa kama top 3 au maybe first runner up au hata mshindi. Kwa sababu nilikuwa nimewekeza sana, nilijiandaa sana. Nilijitahidi project yangu niifanye vizuri sana. Kwa hiyo I was expecting more. Lakini hata hivyo mpaka nafika kwenye top 5 nikasema Mungu asante, kwa sababu kumbuka tuko washiriki 20 na crown ni moja na wote tunaichase hiyo crown moja. Kwa mpaka naona nimetajwa top 10, nimetajwa top 5, I was very happy na nikamwambia Mungu alhamdulillah kwa hichi nilichokipata mpaka sasa. Yeah.
Labda kama kulikuwa kuna option maybe ya wewe mwakani kuweza kurudia kugombea tena Miss Tanzania ambayo haipo kwa sababu umeingia kwenye top 5. Ingekuwa hiyo option ya kwamba wewe uingie tena ugombee tena, ungeingia kwa sababu seems kama still unahitaji zaidi ambacho umekipata kwa sababu unajiamini na of course pia unao huo uwezo wa kwenda kufanya.
Ana kiu.
Ungeweza kurudia labda.
Labda inahitaji muda sana kukaa kuangalia kweli nahitaji kurudi ama nitatumia hii platform, kwa sababu platform nimepata sio ndogo.
Yeah, very true, very true.
Kuwa katika top 5 ya Miss Tanzania ni platform kubwa sana na naweza nikaitumia na ikanifikisha mbali mno. Kwa hiyo nitaangalia jinsi nitakavyoitumia platform yangu, nitaangalia kwamba napotaka kufika nimefika. Kama nimefika sidhani kama nitakuwa nahitaji tena la kurudi. Lakini yeah, I was expecting more. Lakini
Okay.